Katika kazi ya mpira kwamba na mambo mengi. Kwanza nashukuru Mungu, kwanza nimeanza mpira sijapata injury yoyote, kuvunjika, kufanyaje, nimeanza mpira nikiwa salama. Na kikubwa ambacho nakifurahia kwamba nimefikiria kwamba kile ambacho nimefanya katika klabu ya Simba nishafanya, na naona kuna kipya kingine zaidi ya kuhamasisha vijana. Leo hii siwezi nikagombania namba kucheza na labda Ajibu, kucheza na nani, ni wakati wao kuonyesha. Sana sana mimi natakiwa changamoto zangu kuhamasisha wao kile ambacho nakihitaji wao wakifanya na kuwatengeneza katika mazingira ambayo ya msingi ambao wanachama na wapenzi wa Simba na viongozi wanahitaji. Kwa hiyo mimi muda mwafaka nifanye kitu kama hicho, kwa sababu sifikiri sasa hizi leo nitoke Simba niende Maji Maji, sijui niende wapi, hata heshima nafikiri inakuwa inapungua.
Unapewa nafasi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, ungeendelea?
Nisingeendelea kwa sababu nilishapanga toka msimu uliokwisha, lakini ningemaliza katika msimu uliokwisha, waandishi wa habari nyewe mliandika oh kiwango mara sijui kafunga goli moja, lakini hamkuangalia ni kazi gani nilikuwa nayo katika Simba. Kwa hiyo ningeacha katika msimu uliokwisha, nafikiri ingekuwa ni tofauti ya hii ya leo jinsi mnavyoniona au jinsi nilivyokuwa nilisubiri kabisa kwamba timu imeshakamilika, na naamini kabisa katika timu hii au usajili ambao ulifanyika viongozi walinishirikisha na kufanya vizuri. Kwa hata kuangalia mechi ya kwanza jinsi nilivyoona katika kile kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwamba Simba inahitaji kitu gani, niliona kabisa huu ndio muda mwafaka sasa kuachia vijana wafanye kazi, mimi nisogee katika sekta nyingine kuhamasisha. Kikubwa kwamba nimecheza mpira nafahamu kabisa, na katika mpira wangu ambao nimecheza katika msimu uliokwisha nilikuwa na kofia nyingi nilizivaa. Nakumbuka kwamba tumemaliza ligi tulikuwa na kocha mmoja ambaye ni msaidizi Mayanja. Amekuja Mayanja kwa mgeni katika timu ya Simba, na mimi nibidi nijitoe sasa katika uchezaji ili kumsaidia yeye, mara nikawa vile kocha mchezaji au kocha msaidizi wa Mayanja. Kwa mimi kazi nilifanya vizuri kutokana na kile ambacho kilipatikana, lakini bahati nzuri kile ambacho kinatakana kwa wana Simba kupatikana. Kwa hata leo hii kwamba timu imekuwa nzuri, kile ambacho nilikuwa nakifanya nikiwa uwanjani sana nakimishia katika benchi na kufanya kazi ile ambayo nimepewa kufanya kile ambacho wana Simba wanakihitaji. Kwa hiyo naamini sasa kuna chochote ambacho kitakuwa kimepelea au naamini kabisa kwamba maamuzi ya viongozi, kwanza nashukuru wamefikiria mbali kitu kama hicho. Fikiri napenda sasa hivi benchi la Simba likaa nje pale, ikizumua kocha, ikisijui Mayanja na CV zake, akizoom Mgosi na CV zake. Naamini pia itakuwa ni changamoto kwa wachezaji kuangalia kwamba walikuwa pale kwenye benchi washafanya kazi zao, na inabidi tuwasikilize na kile ambacho tunawaambia wachezaji nafikiri watakifuatilia. Kikubwa ni kupata kile kitu ambacho wana Simba wanakihitaji.